Mimi nafikiri tumepata tulichostahili. Yaani unajua nini? Unajua mwisho wa siku tuongee tu ukweli. Hii Taifa Stars kuna muda inakuwa imesahaulika. Hivi hata ukiwaambia mashabiki haka mechi ya mwisho tulicheza na nani kufuzu tukapata matokeo. Taifa Stars imekuja imefluke tulivyoshinda kule. Kila mtu anasema tutampiga Uganda, tutampiga Uganda. Je, tunampigaje? Kwangu mimi naona kama tumepata tulichostahili, ila tulikuwa tunajaribu kwamba timu ya taifa ifanye vizuri na nini tuipe support, ila kwa Uganda walivyo na Taifa Stars ilivyo, kwangu mimi naona tumepata tulichostahili, japokuwa makosa madogo madogo pia yamefanyika hivyo hivyo. Kocha ameendelea kucheza kamari. Mechi ya kule kumchezesha Jobu namba 2 ilikuwa ni kamari na akafanya vizuri, lakini hapa kuna muda pia umefika, sijajua benchi la ufundi wamewasilianaje. Unawatoa viungo wakabaji wawili wote viungo wakabaji kabisa, Mzamiru na Ninja wote wametolewa. Dickson Job unampeleka akacheze namba 6. Nafikiri tunaona kama yani nyuma kule hawana baya. Milosho amecheza vizuri, huyu Mzanzibari naye kacheza vizuri, lakini tuangalie pia hata Fei ameingia, wote tumeona humu ndani kafanya nini. Fitness hana. Kama ameingia na kocha ndo alimuita kocha tusaidie, Fei anachezea timu gani? Mchezaji ambaye hachezei timu yoyote, hajachezea timu yoyote, sio miezi 4 hajacheza. Lakini leo anacheza, anakuja na fluku. Mimi naona sio mbaya, wala watu haina haja ya kulaumu sana, isipokuwa kama taifa sasa, kama Karia alivyo, hizi fluku za kusema tukifuzu milioni 500 tuachane nazo. Tutengeneze hii milioni 500 ije huku tutengeneze timu. Yaani hiyo milioni 500 sasa itolewe ije huku tutengeneze timu, tupate timu ambayo tusiwe na mashaka na wasiwasi. Unajua wachezaji wetu wanakuwa na viwango, leo yuko hivi, leo yuko hivi, lakini hao Uganda unaoona hawa wana mechi zaidi ya 10 wanacheza hivyo hivyo, first 11 yao ni hiyo hiyo, lakini sisi wachezaji hatueleweki, hatuna timu. Yani ile ukisema imenyoka ni Msuva na Samatta tu ndio unasema. Hizi sio mbaya, bado uwezekano wa kufuzu bado tunao, tuna mechi 2. Uganda wana mechi 2, sisi tuna mechi 2. Sisi tunacheza na hawa Algeria na Niger. Na Uganda nao wanacheza na Algeria na Niger. Algeria keshafuzu. Sisi tunaenda kwa Algeria kule kwao. Niger wanakuja hapa. Tupambane, kama tutafuzu inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia tutafuzu, ila tuweke mipango.
Sawa, asante. Lakini pia yuko nyumba Yanga hapa. Leo upo katika uzi wa kizalendo kabisa, lakini mambo hayakuwa kama ulivyotarajia. Taifa Stars imekwama wapi leo?
Mimi kila siku nasema, naendelea kusema, tutazunguka sana bado kwenye shina. Matatizo yote yanakuja haya. Huku juu kiongozi, viongozi wetu ndio watuletea ujinga ujinga wote huu. Wao watuletea Faisal, wewe umemwona wapi? Achezea timu gani Faisal? Faisal umemwona kwa timu gani wewe? Sawa, kikosi cha kwanza ndio kile kile. Unakuja tena unaita wachezaji wengine tofauti kabisa, badilisha kikosi. Tunakwenda wapi? Kila siku nasema Taifa Stars, kila siku tutendee, tutakuja hapa tutatoka na maumivu. Na lingine sifa zimezidi. Unaona timu imeenda Misri bila sifa aina yote, timu imeperform. Imekuja hapa, nyinyi waandishi wa habari mkaipa vichwa, mkaipa kichwa, mkaipa kichwa. Wengine kaeka pesa juu kuhusu timu. Leo nakuja hapa tunafungua kizembe zembe namna ile. Sisi tutaendelea kuwa kichwa cha mwandazimu Taifa Stars hapa sisi. Na tunaumia sisi mashabiki tunakuja hapa sisi kila siku. Sisi ndio tunaumia kila siku. Wao wakitoka na hapo wanaingia katika magari yao wanaondoka. Sisi tunajichora kama hivi, tunaumia kama hivi, tuko hapa tumefuturu hapa hapa. Tumefuturu hapa tangu saa 10 sisi tuko hapa.